Tumekutana na ile video ambayo inamuonesha msanii Abdu Kiba ambaye ni mdogo wa msanii Alikiba akiwa nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, wakivibe na kucheza kuenjoy wimbo wa kwake Alikiba ambao unafahamika kwa jina la Sumu. Tena huku akiwemo na mastaa wengine mbalimbali akiwemo Ommy Dimpoz na watu wengine ambao walijumuika na Diamond nyumbani kwake, ikiwa ni after party baada ya kutokea pale Beach Kidimbwi ambapo jana usiku kulikuwa kuna shughuli ya msanii ya producer mziki wa Bongo Flava S2kizzy. Sasa ile video of course imeenda viral sana na ikashangaza watu wengi kumuona Abdu Kiba akiwa nyumbani kwa Diamond. Watu wakasema kumbe mambo yameisha, kumbe basi hamna Team King, Team Kiba wala hamna Team Diamond na vitu vya namna hiyo. Na hiyo pia ikasukumwa zaidi na mijadala mbalimbali ambayo ilikuwa ikiendelea mitandaoni. Sasa kupitia kipindi cha XXL Clouds FM, msanii Abdu Kiba amefunguka na kuzungumza, yani kaelezea kuhusiana na ile scenario nzima jinsi ambavyo ilikuwa, yani kwa nini alikuwa pale, ilikuwaje pamoja na vitu vingine. Hebu msikilize hapa Abdu Kiba anafunguka zaidi kuhusiana na mchongo mzima.
Moment ambayo mimi nimekutana nayo pale na kikubwa nilichoweza kuona, mchizi ana appreciate wimbo, ameupenda, that's why ameweza kushow love. Yeah, kwa hiyo na mimi nilipoona na show love na mimi nilijikuta niko pale pasipo kujua kwamba hapa niko wapi. Nilimkuta tu tunaboo kwa sababu licha ya hivyo ni mshikaji, mimi najuana naye huko amepata leo sio Diamond. Mimi namjua kipindi hicho Nasibu na mimi najulikana kama hicho ni Abdu. Mimi leo Abdu Kiba, yeye Diamond. Kwa hiyo tulikumbushana yale ambayo yalipita. That's why tukaweza kuball na kuwafani, tukacheza somo, tukashow love, that's it. Mimi pale sikwenda nikijua kwamba kuna hiyo tukio, nilienda kwa sababu nina mizigo ya mwanangu anatakiwa kusafiri baadaye, anaelekea Dubai, na mimi nilikuwa naye kiukweli kidimbwi, mizigo yake aliacha kwenye gari yangu. Alipata kwenye gari yangu, mimi nikaachana naye nikijua kwamba ameondoka, tutaonana baadaye. Anipigia simu, mimi niko mazingira ya Magomeni, uko wapi? Niko Magomeni. Mimi nimeacha mizigo huko, inakuwaje? Nikamwambia baadaye utaikuta. Ananiambia baadaye mimi nasafiri. So kama nasafiri naomba niletee, uko wapi? Niko Mbezi. Uko Mbezi sehemu gani? Akaniletea mazingira ambayo yupo. Mimi nikageuza gari nikasogea mpaka sehemu ambayo yupo. Nilipofika pale nikamkuta yuko ndani, nikampigia location nilompigia, nimefika niko nje. Kaja kweli akanifuata, lakini nikakuta ndani kama kuna vibe hivi. Ah, mimi niko after party naendelea kuenjoy. Kuna party ya nani? Akaniambia mimi niko na washikaji tu, mimi sijajua hiki ndio everything ambacho. Nikamwambia wewe sikiza, mimi nakuachia mzigo niondoke. Wewe sijui tunarudi yote huko kwa sababu wote tunaishi Tabata. Akajaribu kunishawishi, kuna hali ya kawaida ambayo mimi pia nilikuwa naona nikimwacha atajisikia vibaya, mimi nikaamini nikaamua kujoin naye. Ila kwenye kujoin naye nilipoingia ndani nilikutana na wasanii wenzangu kadhaa. Ambaye hapo namzungumzia Jux, namzungumzia Mbosso, namzungumzia Dimpoz, pia namzungumzia Gigy Money na watu wengine ambao wanajulikana kwenye hali ya kawaida. So tulizungumza tukaendelea kuball. Kumbe katika hiyo situation bwana Nasibu alikuwepo pale, pia alikuwa anaenjoy. Mimi I don't know each and everything about it. Nikaamua tu kufanya kidogo, akatokea alipotokea nikaona Nasibu tumekutana. Kiukweli muda tulikopo, yani huko nyuma mimi na Nasibu tumeanza game pamoja, yani tumeanza mguu mosi mguu pili, na tulikuwa tumemilikiwa na meneja mmoja. Kwa hiyo alipokuja akaja tu kaniona kama mimi ni yule, na mimi nilipomwona nikamwona pia ni yule ambaye ni wa miaka ile ambao wote tulikuwa tunajitafuta. Kwa hiyo alipokuja akaja, yani kama vile ambavyo tulikuwa tupo long time, sivyo ambavyo yuko leo. Kwa hiyo akaniingia na mimi nikamuingia, tukawa tunapika tunazinguana na nini na nini, ingawa tunajua watu kwa unaona ba musician ambavyo inaendelea, sio? Basi tukazinguana, tukafanya nini, tukafanya nini, tusogee kule kwenye party, tuendelee kuwa fun, tuendelee kufanya nini, tuendelee kufanya nini. Tunajua tena kwamba pale kulikuwa kuna watu na nini, hauwezi ukaonyesha picha tofauti kwa sababu wasanii tumekutana, basi acha tuonyeshe love. Tukasogea mazingira ya watu, tunasogea mazingira ya watu, ikawa inapigwa sumu, inapigwa sumu, ikabidi tu ball, tu fun, tu enjoy, tu party kama ilivyotakiwa kuwa. Baada ya muda, mimi sikutumia muda mrefu, nikamwambia wewe mwanangu, na hii muda unaotumia hapa kuingia mpaka kwa fun na sijajua kama yupo, tumekutana, tumezungumza machache, mengine ameendelea, imetosha. Mimi nadhani natakiwa kusign out. Nikamwomba ruhusa, akanikubalia pia, akaniambia karibu. Haya ni mazingira ambayo sometimes tunakuepoge, tunaenjoy, tunafanya nini kizazi. Kwa hiyo tukaiachia kwenye hiyo hali, mimi nikaondoka zangu, nikamwacha yeye anaendelea na kazi.
What's poppin'?